Mwanahabari wetu Stephen Letoo ameelekea katika kituo ambako magari yamekwenda kukaguliwa. Tuungane naye aweze kutueleza kufikia sasa ni magari mangapi ambayo yamefika pale na pengine ni mambo gani haswa ambayo walikuwa hawajazingatia ambao wanakimbilia kwenda kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Kwako Leto.
Naam, asante sana Mwanahamisi na Nimrod tena mkiwa studioni. Hali si hali hapa katika barabara kuu ya Thika katika eneo la Juja, manake magari ambayo tulikuwa tukiwaonyesha moja kwa moja yakiweza kufanyiwa ukaguzi na maafisa wa trafiki katika eneo hili la Juja, basi yaliweza kufikishwa hapa, na nyuma yangu ni baadhi ya magari ambayo yaliweza kunaswa katika msako huu ambao ulikuwa ukiendeshwa kutoka saa 12 asubuhi na maafisa wa trafiki ambao waliweza kuwa ambao ama walikuwa wakishika doria katika barabara hii. Na tulioshuhudia ni kwamba waabiria wengi bado wanapuuza sheria hizo, manake wengi ambao wameweza kukamatwa na maafisa wa trafiki ni wale ambao hawakuwa wamefunga mikanda wakiwa ndani ya gari, na hata baada ya maafisa wa polisi kufika hapo kwa kuanza kukagua gari bado hawatambui kwamba bado hawajaweza kufunga mikanda wakiwa ndani ya gari. Na kwa hivyo kwa upesi sana naungana na OCPD wa eneo la Juja Simon Thirikwa aweze kutueleza, je, ni magari mangapi yameweza kushikwa hadi kufikia sasa na ni abiria wangapi wameweza kunaswa na mtego huu ambao uliwekwa kuanzia saa 12. Kwa hivyo karibu sana OCPD Simon Thirikwa, tuelezee kufikia sasa, je, ni magari mangapi ya kibinafsi na ni magari mangapi ya kuwabeba abiria yameweza kukamatwa katika operesheni hii hapa katika eneo la Juja?
Asante sana. Hii operation ilianza mwendo wa saa 12:30 asubuhi na imeendelea mpaka saa hii, na so far tumeweza kunasa magari 26 na wastakiwa 10 wamepelekwa kotini tayari, na wale wengine wanagojea vehicle inspector ambaye yako kwa njia. Nimeongea na mkubwa wao, ameniambia is just about to arrive. Ni kweli kwamba kuna challenges, lakini abiria wetu tukiwasihi wawe waangalifu, sababu kama hiyo shida ya kung'ang'ana na michipi na ni kitu walikuwa wanajua, ni kitu imetangazwa na serikali kwa muda, hatuku expect kwa makosa ingine iwe ikitokea, lakini makosa ingine ya kawaida bado inastakiwa.
Je, baadhi ya magari ambayo mmeweza kunasa yalikuwa na makosa gani?
Makosa kama ya tint, multicolors, ya worn out tires na kuna makosa ingine hii ingine ya kawaida ambayo watu wa traffic check, watu kama wengine hawana driving license, lakini kama kuna moja yake imetumanwa na amefika, na sasa kama yake imefika, hatuna haja ya kumpeleka kotini, sababu ni kusahau, alikuwa amesahau.
Na je, mmeweza kunasa leseni ama wale ambao hawana leseni?
So far tujana wale hawana leseni ya barabara nyingi siko sawa sawa, wengine, lakini nafikiri watu wengi ni kuweka wameweka magari kando, na hopefully wanarekebisha na ndio waweze kupata leseni. Zile nyingi siko na leseni, yeah.
Je, kufikia sasa ni changamoto gani ambayo mmeshuhudia tangu mwanzo wa operesheni hii mwendo wa saa 12:30?
Changamoto ni abiria kutulilia, sababu wengi walikuwa na shughuli zao wanaenda, lakini sasa hatutaruhusu watu waende na gari ambayo iko na makosa, twende wapate ajali huko mbele, itakuwa ni makosa zaidi kuliko kuchelewa ile wanachelewa. Nakuta mwingine anakuambia alikuwa anaenda hospitali, lakini afadhali apate means nyingine aende hospitali na afike. Hatuna changamoto nyingi sababu tunasimamisha magari mzuri, zinakuwa checked, zinaletwa hapa ndani, na sisi siko hapa nyuma, zikimaliziwa na vehicle inspector tutakuwa hata tumepunguza wale wako hapa ndani.
Na je, 10 hao ambao mmewafikisha mahakamani, mliwafikisha koti mahakama gani? Na je, wameweza kuachiliwa kwa dhamana?
Ni mahakama ya Thika, bado nitaasiliana na mwenye yako huko ndio nijue matokeo baada ya kuchukua plea.
Na la mwisho, kufikia kesho tunatarajia nini?
Tunatarajia marekebisho kubwa, sababu watu wameona na watu wameona zile matatizo ziko. Mtu atii sheria, akitii sheria hatuna shida. Tutaruhusu watu waendelee vile wanatakikana.
Asante sana OCPD wa eneo hili la Juja Bwana Simon Thirikwa, na kila laheri katika shughuli hii zima ya kushika doria katika barabara hii kuu ya Thika. Na kwa sasa tutaendelea na pita pita zetu Mwanahamisi na Nimrod kuhakikisha kwamba ama kutizama ni jinsi gani maafisa wa trafiki katika maeneo mbalimbali katika eneo la Nairobi wameweza kushika doria na kuhakikisha kwamba ni watu wangapi wameweza kunaswa na mtego huu ambao unatizamia kurejesha sheria za michuki barabarani kwa kasi na kuhakikisha kwamba usalama na utumizi mzuri wa barabara basi umeweza kufanyika. Na ikumbuke kwamba baadhi ya wabunge wamekuwa wakipinga shughuli hii zima wakisema kwamba wale wamiliki wa matatu hawakuweza kupewa muda wa kutosha na wakiwa wanataka shughuli hii iweze kusitishwa hapo jana, lakini swala hilo liliweza kuangukia sikio ambalo halikuweza kusikia la serikali, kwani serikali ilisema kwamba sharti shughuli hii iweze kuendelea. Lakini hapo kesho tutazidi pia kuangalia ni yapi yatakayokuwa yakiendelea na iwapo kutakuwa na mabadiliko katika barabara hizi zote ambazo tumeweza kuzuru leo. Kwa sasa tutawarejesha studioni, lakini baadaye tutaungana nanyi tena katika taarifa zetu kuwaelezea jinsi maeneo ya Thika, maeneo ya Makongeni na hata maeneo ya Kenol yalivyo katika barabara ya Murang'a. Kwenu studioni Mwanahamisi na Nimrod.